Ni kweli kabisa kwamba kampeni zimeshaanza na wagombea wanapita mtaani, nyumba kwa nyumba, siku hizi wanasema kitanda kwa kitanda, ili mtu mmoja baada ya mwingine apate elimu. Lakini sasa ni kitu gani ambacho mwananchi anatakiwa kukifanya kabla ya kuelekea ile siku ya kupiga kura? Vipo vitendo vingi ambavyo vinaweza vikamfanya mwananchi akajua kabisa kwamba hii hapa ni rushwa. Inawezekana anajua au hajui. Sasa sisi leo tumekuja hapa kuwakumbusha wananchi wa Tanzania na Tabora kwa ujumla kwamba anaweza akamwona mgombea labda anagawa chakula, anapika chakula. Sasa mimi leo nitazunguka kata fulani ambako huku mimi ndo nagombea kwenye, kama mimi diwani au kama mimi mbunge nitakuwa nagombea huku. Leo mimi nitapika chakula, nitawapikia wananchi wa kata yangu fulani, nitagawa na vinywaji, sijui nitagawa na t-shirt, nitafanya vitu vingi ambavyo kwa namna moja ama nyingine tunawaza, je, haya ndio yale maendeleo tunataka kutoka kwa huyu mgombea? Kwanza kabisa wananchi wanatakiwa, kuna sifa ambazo wanatakiwa kuzijua kutoka kwa yule mgombea. Yule mgombea kwanza kabisa awe ni mtu ambaye anakemea vitendo vya rushwa. Akiwa na uwezo wa kukemea vitendo vya rushwa na kutoa pesa au chochote kile chenye thamani ili aweze kuchaguliwa na wale wananchi. Wale wananchi watakuwa na mlengo kwamba huyu anatufaa au hatufai. Kwa nini? Mimi ukianza kunishawishi kwa chakula au kwa t-shirt, kwa kanga, kwa dera, kwa vijola, si kwa sukari, alafu unaniambia kwamba nije nikusikilize sera zako, automatically kama mwanadamu nafsi yake itaenda kwenye vile vitu. Na kile kitu kingine chote atakachokuwa nakisema yule mgombea, wale wananchi hawatamsikiliza. Watakuwa wanawaza tu kupewa vitu. Kwa hiyo tunawaomba wananchi na wale wagombea pia, ukiona mtu anaanza kutoa zawadi kwako ili umsikilize, usikize kampeni zake, jua hiyo ni takrima. Takrima naweza nikaeleza maana yake ni kitu chochote au zawadi yoyote anayopewa mtu, lakini nyuma yake ikiwa na nia ovu, kwamba ninakupa chakula, tunagawa za vitu kwako wewe mwananchi wa eneo fulani, ili wewe uje usikize kampeni zetu, lakini mwisho wa siku ni kurubuni mawazo yako. Ile siku ya uchaguzi ukanipigie mimi kura, sio mtu mwingine. Kwa hiyo ile zawadi inayotoa huyu mtu inamfanya, inamhamisha ufikra mtu na mawazo yake ya ule utashi alionao kwamba sifa ya kiongozi naye mtaka awe na 1, 2, 3. Sifa hizo ambazo tunaweza tukakumbusha wananchi, kwanza kabisa awe na dira ya kutuletea maendeleo. Maendeleo tunayotaka sio kupikiwa chakula, sio kugaiwa kanga, sio kupewa sweet t-shirt. Badala yake tunategemea kiongozi atakayeingia madarakani aweze kutatua changamoto tulizonazo katika eneo letu. Mfano miundombinu, hatuna huduma za afya, vyote hivi yule aweze kutusaidia. Au miradi inaitwa katika eneo letu lakini hatuna mtu wa kuisimamia ikaweza kutekelezwa pasipo kuvuja. Value for money ya kile kitu kinachotekelezwa au thamani ya ile mradi unaotekelezwa katika eneo husika ukawepo. Kwa hiyo tunategemea kiongozi kama huyo, lakini pia tunategemea kiongozi atakayeingia madarakani awe na uwezo wa kusimamia sheria za nchi. Simamia sheria za nchi hazimruhusu huyu kiongozi anayetaka kugombea atoe fedha ili aweze kuchaguliwa. Hatutaki mtu kama huyo. Kwa hiyo na sheria ya kuzuia kupambana na rushwa inakataza, ina makatazo, inasema makosa ya rushwa mojawapo ni kugawa vitu wakati wa kampeni ili kuwarubuni wananchi kubadili mitazamo yao, kubadili fikra, kwa sababu rushwa inaanzia kwenye fikra. Yule amejipima, amejiona kwamba mimi sina sifa za kuwa kiongozi bora. Sasa nitaendaje kwa wananchi wa kata fulani? Nitaendaje kwa wananchi wa jimbo langu? Basi niende na vitu ambavyo nimeshachukua mkopo wangu na nina fedha, kwa hiyo nitaenda kuwapikia chakula, nitagawa hivi. Kwa hapo wewe unabadili fikra za wale watu waende sasa na wewe. Na ukiona mtu anayefanya namna hiyo, ina maana hana hafiti, hapimiki, yani ameshajipima kwamba mimi sifai kuwa kiongozi. Kwa hiyo wananchi tuwaombe kabisa wakati wa kampeni. Ukiona kiongozi ambaye yupo kwenye eneo lako amekuja anatoa sera zake, lakini ana zawadi, ana vitu ambavyo vinakuvuta wewe Ubadili fikra zake umchague yeye, badala sera alizonazo, badala ule uwezo wa uongozi alionao, jua kabisa kwamba huyo hafiti. Na nyinyi mtu kama huyo anzeni kutoa taarifa kwa TAKUKURU kwamba jamani, tumeletewa, ipo mtu kwetu huku leo ana mkutano wa kampeni, lakini katika mkutano wake asubuhi hii ameanza na 1 2 3. Kwa sababu mwisho wa siku kuna ile sheria ya gharama za uchaguzi. Unatakiwa yule mgombea aziunganishe kwamba nilienda kata fulani nikapika chakula, tukafanya 1 2 3, tukagawa na vinywaji. Je, ataziweka hizo gharama? Hawezi kuziweka. Ina maana hii ni takrima ya kubadili mtizamo wa yule mwananchi katika eneo husika. Lakini pia akigawa zawadi kama hizo au akagawa kadi akasema jamani, akaanza kutengeneza makundi ya wananchi. Jamani, mimi nitakuwa nanunua kadi hizi vipalata vile. Nendeni mkanikusanyia vipalata huko kwa wananchi, alafu nitakuwa natoa shilingi 2000 2, kila anahitaji kipalata kimoja natoa shilingi 2000 au 3000, ili tu ameshamuona mshindani wake ana nguvu kuliko yeye. Hivyo na vyenyewe ni vitendo vya rushwa.
Kwa maana kile kitambulisho cha kupigia kura, si ndio? Kuwa kinafanyika bwana, mtu anaenda kulipa pesa na kihitaji kile cha mwananchi.
Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni rushwa. Lakini ukimwona huyu mtu anaahidi zawadi kwamba jamani, mimi nikishinda nitawafanyia 1 2 3. Wewe umesema kwamba kuna watu ambao wanaanza kusema kwamba mimi nikishaingia madarakani, mgonjwa akifikishwa hospitali mimi natoa Jamani, kweli kupiga ubwabwa ni maendeleo tunayohitaji?
Apiga ubwabwa.